Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, kuna jambo pia na nilisema nitalisema kipindi kijacho. Jambo lenyewe ni hili. Wengi tunapokwenda kulala huwa tunasoma kul huwallahu mara tatu, kul a'udhu birabbil falaq mara tatu, kul a'udhu birabbin nasi tunaisoma mara tatu, kisha tunajipangusa namna hivi na ayat kursiyu na zile aya za mwisho za surati al-Baqara, kisha tunalala. Lakini tunawasahau watoto zetu. Mtoto analala chumba cha huko, wewe unamwambia tusoma dua, mtoto hawezi. Mtoto wa miaka 3, 4, 5 mpaka 10 bado ana akili za kitoto, hata hajui kwamba atakuja kudhurikwa na watu wabaya. Wewe kabla hujalala msimamie mtoto wako, na kama hawezi kusoma zisome wewe zile sura, kisha fanya namna hivi mara tatu, alafu mpake yule mtoto mwili mzima kama hivi ninavyofanya mimi, alafu mwache akalale. Usimwache tu hivi hivi, ndugu yangu katika imani. Fanya hivyo, soma kul huwallahu mara tatu, falak mara tatu, nas mara tatu, kisha pulizia mikono yako, alafu fanya kama unampaka mwili mzima. Na utakapofanya hivyo Allah atamhifadhi na wachawi, Allah atamhifadhi na wanga na washirikina na mahasidi, Allah atamhifadhi. Mimi ndugu yako Maalim Shabani, usiache kufuatilia hivi vipindi vyetu. Una jambo la kuuliza basi uliza. Namba ya simu piga 0625575272. Mimi ndugu yako Maalim Shabani. Pia tunawakaribisheni katika kituo chetu cha Ummu Shifa. Kituo chetu hiki kinashughulikia masala ya tiba mbalimbali, visomo mbalimbali. Ukija utafaidika na mengi, na sio lazima kuja hapa ndugu yangu ukafikiria tu maswala tu labda pesa. Unaweza kuja kupewa hata ushauri ndugu yangu katika imani. Mimi ndugu yako Maalim Shabani, niwatakie kila la kheri. Allah wahifadhi na mahasidi na wachawi na wanga, na Mwenyezi Mungu awaangamize wanga na awaue, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawadhalilisha. Ziko dua za kudhalilisha wanga na washirikina. Inshallah tutakuja kufundishana kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi.